Ikiwa Polepole analia kwa njaa, sasa hivi kwa njaa alionayo hakuna kumnyamazisha kwa sababu kashaharibu. Manake wengine wanakuambia anazungumza hivyo ili CCM watampa nafasi ya nyamaze. Kwa hivyo ina maana kila ambaye kwa atakuwa na njaa aende akalie kuitukana Tanzania, kuitukana nchi. Matokeo yake kuna wengine watalia na mtutu sasa. Wataanza kuteka mitaa, wataanza kuteka mikoa. Matokeo yake kwa sababu tumewazoesha watu kwamba wafanye wanavyotaka ikiwa na matatizo yao kibinafsi. Twendeni na katiba inavyozungumza, katiba za vyama vyetu, lakini katiba ya taifa, lakini vyombo vya dola wanajua kwamba kuna uhuru bila, ikiwa kutakuwa na uhuru hauna mipaka, matokeo yake mtu yote anaweza kufanya lolote. Kwa hivyo imefika wakati taasisi ambazo kuwa zinahusika kwa kila mmoja na nafasi yake kuilinda amani tulionayo, kulinda umoja tulionao. Kwamba muungano wetu sisi Wazanzibari tumekuwa wavumilivu wakubwa juu ya muungano. Kuna wengine wanajaribu kutuchochea Wazanzibari ili tuachane na muungano, lakini yote hayo kwa sababu kuna watu wenye akili zaidi wanajua kwamba muungano ndio ukombozi wa Afrika. Ikiwa leo Afrika ilikuwa inataka wawe nchi moja, leo iweje Zanzibar tuweze kujigawa? Na tumeziona faida za muungano. Kwa hivyo anapotokea mambo kama haya kwamba watu lazima wataingia katika tafsiri nyingi tu kwamba Polepole anafanya anavyotaka, lakini hatuoni maamuzi yakichukuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tutaona labda amefanya hivi kwa sababu anayetukanwa ni Mzanzibari, anayetukanwa kwa sababu ni mwanamke, naona, na kwa sababu ni mara ya kwanza Tanzania kuweka rais.